Kagua mioyo ya watu. Wewe ndio mmiliki wa kanisa. Angalia mioyo ya watu. Kagua mioyo ya watu. Wako watu ambao wanakata tamaa. Wako watu ambao wanasema msalaba ni mzito, wanataka kuiacha neema ya wokovu. Wako watu ambao mioyoni mwao wana migogoro binafsi kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya mambo ya kuvunjwa tamaa. Wako watu ambao mioyoni mwao ninanena sasa, walikuwa wako tayari kuacha kazi ya Bwana, walikuwa tayari kuacha huduma ambayo Mungu aliwapa talanta na karama wazitumie kwa ajili ya kanisa. Aliwapa karama hizo ili waliimarishe kanisa, ili waimarishe ulimwengu. Wako watu ambao ninanena wakati huu walikuwa njiani kuacha. Nikwambie, ukimkataa Mungu naye anakukataa, lakini ukiwa mwenye rehema, mlango uko wazi wa rehema, mlango wa kusamehewa uko wazi. Mwambie Yesu ni rehemu, mwambie Yesu nisamehe. Hakika yake niliwaza kwa upumbavu, niliwaza kwa ujinga wangu. Njia zako Mungu sio njia zangu, wala mawazo yako Jehova sio mawazo yangu. Yesu niimarishe kuwaza kwangu, niwaze kama mwana wa juu, kutembea kwangu nitembee kama wewe. Yesu tusaidie. Yesu saidia kanisa lako. Ninapokujua Yesu ni mwenye rehema sana, lakini ni mwenye rehema kwa mtu tu ambaye anatambua alipokuwa sio sahihi, alafu akasema Yesu, ninarudi kwako. Baba tusaidie. Kanisa naomba tusogee mbele. Kanisa naomba tusogee mbele. Nyanyuka kwenye kiti chako. Namwona Yesu yuko tayari kurudi. Ninawaambia kanisa,